Patiana watu wa Western, amepatia watu wa Western uongozi, si ndio?
Yes.
Amepatia uongozi. Nauliza watu wa Western wako wengi, wao hawataki uongozi?
Unajua pressure.
Na wako wengi.
Unajua watu wa Kenya, ndugu zangu Western, nataka kusema hivi.
Western, Western.
Nataka kusema hivi.
Ngoja, ngoja sikia.
Uhusiano kati ya Nyanza na Western ni uhusiano ambao imetoka mbali, na wale wanaona ya kwamba Wajaluo wamekuwa wakidanganya Western, hiyo ni urongo.
Na Western. Kabisa.
Hawa ni mashemeji wetu, na Wabaluya tumeandamana nao katika siasa, na hata Oginga Odinga alisema ya kwamba hii kitu ikitoka Lake huenda ikaenda kule Western.
Kabisa. Western ya.
Na saa hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amechoka, na saa hii sisi tuko na Mudavadi pale na tuko na Oparanya pale. Hawa ndio viongozi ambao saa hii sisi tunawaangalia kwa sababu wanaweza kuongoza nchi.
Kweli.
Babu Owino bado ni mdogo na bado.
Bado ni mtoto ule, maji mtaja Babu Owino hapa.
Kwa hivyo saa hii Raila Amolo Odinga msizungumzie, ni mzee. Saa hii tuna groom Oparanya na Mudavadi washike hatamu ya uongozi wa Western. Watu wa Western mtulie tu, siasa hamjui.
Kweli.
Sisi ndio tutawapanga.
Kabisa. Na mtapangwa sana.
Na tutawapanga tu, wataingiana. Natembea sijui Salasya, wale hata mafi yao haijafika baharini.
Habari hajafika hata baharini, hata makojo.
Hata siasa hawezi. Kwa hivyo ndugu zangu, tujenge uhusiano nzuri. Hawa vijana wa Gen Z wasilete kugawanya sisi. Western na Nyanza ni mashemeji na tunafanya ushirikiano pamoja. Sina mengi ndugu yangu.
Apatie huyu, mnataka kuongea huyu.